Shalom, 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 mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Ikiwa mahali ulipo inawezekana uko Amerika ni asubuhi, Australia ni jioni, umeanza usiku, na katika mataifa mengine basi ni mchana. Kwa neema ya Mwenyezi Mungu basi namshukuru Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo kwa kumpendeza tena kuweza kunipa kibali hiki na kuweza kupa kibali mtoto wa Mungu mahali ulipo, maana sio ujanja mimi na wewe tungeweza kutumia, wala si fedha wala si akili, sio cheo, ili tuweze kuifikia saa hii au kuiona siku ya leo, ila ni kwa neema na fadhili za Mwenyezi Mungu. Ikiwa leo ni tarehe 31 mwezi wa 3 mwaka wa 2022, ikiwa tena ni tarehe ya mwisho ya mwezi, tunamshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametuwezesha kufika tarehe hizi, na ndiye tunamuomba katika siku ya leo tena na mwezi wa 4 aweze kutembea pamoja nasi. Inawezekana ni kweli katika mwezi huyu wa 3 kuna ambao wamepata baraka kwa Mwenyezi Mungu, kuna ambao wamejibiwa mahitaji yao, kuna na wengine bado hawajajibiwa, kuna wengine hata hali imekuwa mbaya zaidi. Lakini nataka nikupe moyo kwamba usiogope, endelea kuwa na matumaini, maana Yesu ni yule yule alivyokuwa jana hata leo na hata milele. Twende mbele za Mwenyezi Mungu tumwambie unastahili pokea utukufu na heshima, Mungu wetu wenye nguvu. Tuombe. Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo Nazareti, tazama katika muda na saa hii, mimi pamoja na msikilizaji wangu tunakuja mbele zako Baba, tulitukuze jina lako, maana jina lako sio kama, hakuna jina lingine linalofanana na jina lako, maana wewe peke yako ni mtakatifu na unatukuka. Baba, tumeona fadhili zako, tumeona rehema zako, maana tumepewa taarifa au katika mwezi mzima tumeyaona mengi Baba, tumeona wengine wakibadilisha majina yao na kuitwa marehemu. Mimi na msikilizaji wangu tumetoa nini? Hakuna chochote tungeweza kutoa, wala sio fedha, wala sio cheo, wala kuna jambo lolote ungetoa ili tuweze kuifika siku ya leo, ili kuifikia tarehe hizi 31. Ila ni kwa rehema zako, ila ni kwa neema yako Bwana, ila ni kwa fadhili zako zinazodumu Baba. Ukaongezeke nasi tupungue, ukainuliwe nasi tushuke, maana wewe ni mtakatifu na tukuka. Na ndio maana Baba tunaomba tena, enda utuongoza katika njia zako. Ndio maana mimi pamoja na msikilizaji wangu tunajinyenyekesha, tunaanguka kifudifudi chini ya msalaba wako Bwana Yesu, tukiomba rehema, tukiomba utusafishe na ututakase. Nikuleta kwanza moyo wangu binafsi mbele zako Bwana. Naomba nipeleleze, peleleza mawazo yangu na msemo wangu, peleleza kutazama kwangu, peleleza na huduma uliyoweka ndani yangu, kuwajibika kwangu, uweze kunifanyanga, unitakasa na unisafishe unapokuta nimeukosea. Maana moyo wangu siweza nikajificha huko mbele zako. Naomba nikague, sina mwingine Bwana, ninaitegemea damu yako ya thamani. Maana nahitaji kuja mbele zako bila lawama, ili Ibilisi asipate kunishitaki, ili nipate kumshitaki kulingana kwa ajili ya mtoto wako wa kiume na kike. Bwana, nifue nifinyange, sifike hata siafa, nifike moyo wako, moyo wako Bwana, nipe nikuwe na moyo unaofanana na moyo wako Bwana Yesu, na uweze kunijaza nguvu yako, uweze kunirewesha kwa uwezo wa nguvu ya Roho Mtakatifu. Asante Bwana Yesu kwa kibali cha siku ya leo. Nina neno moja nitazidi kuomba kila mara wakati ninaobakiza kuishi hapa ugeneni. Bwana Yesu, usiruhusu dhambi zikuwe na makao ndani ya moyo wangu. Endelea kunifundisha kushika sheria zako. Asante Bwana Yesu. Nikubalie nimulete msikilizaji wangu mahala alipo katika muda na saa hii, ambaye amejitafakari na kuona kwamba anastahili kusogelea kiti cha rehema, amekubali kufanya toba na msamaha, ambaye ndio mpatanisho. Bwana amesogelea kiti chako cha rehema.
Ameitamani damu yako Bwana Yesu, maana amelemewa na dhambi. Ameiona dhambi ikiandamana naye, ameona ikimsumbua muda mrefu usiku na mchana. Bwana anapolala, anapoamuka, anapofikiria, anaiona dhambi yake, lakini amekubali kuweza kuondoana nayo. Amekubali ukabisa Bwana Yesu ambao ni sadaka ondoa hiyo dhambi. Usinyamanze kimya, basi kubali kumuumbia moyo mpya, kubali kumufinyanga na kumutagasa, ukamuremue mzigo huo, ukamuweke huru Bwana, ukayangamize zambi kangamie, na ukafute jina lake katika kitabu cha mauti, katika kitabu cha mauti, na ukaliweke katika kitabu cha uzima. Asante Bwana Yesu. Ndiyo, e Mungu wetu, Mungu wa Abrahamu na Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, niko mbele zako sio kwa ajili ya utukufu wangu, ila ni kwa ajili ya utukufu wako, na sio kwa ajili nionekane, ila ni kwa ajili ya kutimiza huduma yako. Na ndio maana ninaomba nijaze maarifa yako, nijaze hekima. Achilia Roho Mtakatifu kuwe mratibu wa kipindi hiki, akamratibu msikilizaji wangu. Bwana, niloweshe kwa Roho Mtakatifu, nijaze tena, nireweshe Bwana, nireweshe Jehova Jire kwa nguvu yako ya Roho Mtakatifu. Maana ninaomba nyunyuzia midomo yangu muda na saa hii, ili nisiseme ninapofungua midomo yangu, Bwana ukaitumie kama chombo. Mimi nikuwe chombo tu. Wanaposikia Bwana neno lako, Bwana neno lako kawaguse ndani ya mioyo yao watoto wako, ili uweze kubadilisha maisha yao, ili uweze kuwaponya. Maana neno la leo Bwana ikaweze kuwafungua vifungoni, wengine kende kuwainua Bwana na kuzaa matunda ya kudumu. Asante Bwana Yesu. Nami nikimaliza huduma hii, nitapokuja Bwana ndipo nitasema kwamba nimefanya huduma. Asante Mungu. Na ndio maana ninakuomba chia Roho Mtakatifu, mwangaza na wingu vikafunike Bwana, malaika wako wazunguke mahali hapa, ukatamalike Bwana. Achilia tena uwepo wako msikilizaji wangu mahali alipo, mwangaza na wingu kamufunike. Asante Bwana Yesu. Ninafunga milango yote ya ulemevu shetani, mipangilio kwa ajili ya huduma hii katika muda na saa hii. Bwana hana nafasi ibilisi na utawala wake wote. Ninakwenda kuufunga kupitia jina la Yesu Kristo Nazareti, asiweze kuzuru kipindi hiki wala kumzuru msikilizaji wangu mahala alipo. Kasaka rikasaka kasaka rikasaka rabakasaka ritarabakasaka, katika mbinu na ujanja wote ungepitia, umefungwa kupitia jina la Yesu Kristo Nazareti. Asante Bwana Yesu, achilia malaika wako tuweze kuungana katika muda na saa hii. Ni katika jina la Yesu Kristo Nazareti naomba na kuamini, amina. Shalom tena mtoto wa Mungu kutoka katika pande nne za dunia. Ninamshukuru Mwenyezi Mungu ambaye amerudia tena kunipa nafasi hii ambaye imempendeza ili tuweze kuzungumza tena mawili matatu katika ujumbe aliyoleta katika siku ya leo. Tunapelekea tunaomaliza katika siku hii, tunamaliza mwezi, tunaelekea uvuka katika mwezi wa nne. Ni kweli kama nimekwisha sema, tunaenda kumwomba Mungu, tunamshukuru kwanza na tunaenda kumwambia kwamba atembee pamoja nasi katika mwezi wa nne ambao ndio mwezi tena tutashirikia Pasaka yetu. Na ndio maana tunaenda utafakari juu ya upendo wa Kristo. Tunaenda utafakari juu ya msalaba. Na siku ya leo ninatamani ili tuende kuzungumza juu ya msalaba, ili tuendelee kuelewa na kutafakari maana na nguvu iliyofichika ndani ya msalaba. Na ndio maana neno la leo itaenda kutusaidia mtoto wa Mungu. Inatoka katika kitabu cha Injili Takatifu ya Yohani sura ya 3, nitasoma mstari wa 14 hadi wa 15. Neno hili limerudia, inawezekana inakuja kusaidia wewe ambaye ulikuwa na mashaka, inakuja kusaidia kufungua moyo, au inakuja kukuponya. Maana neno inapokuja ikuje bure. Neno la Mungu inapokuja ikuje bure, na irudilie Mwenyezi Mungu bila kuleta mazaa, bila kunyesha mvua. Inawezekana inakuja kunyeshea, Inawezekana inakuja kukufungua, inawezekana inakuja kukuponya. Karibuni basi katika neno hili, nami ninasoma kwa msaada wa Mwenyezi Mungu Injili ya Yohani, Injili takatifu ya Yohani sura ya 3 mstari wa 14 hadi wa 15. Kama vile Mose alivyomuinua juu nyoka wa shamba kule jangwani, naye mwana wa mtu atainuliwa juu hivyo hivyo, ili kila anayemwamini awe na uhai wa milele. Ninarudilia tena, kama vile Mose alivyomuinua juu nyoka wa shamba kule jangwani, naye mwana wa mtu atainuliwa juu hivyo hivyo, ili kila anayemwamini awe na uhai wa milele. Amen. Karibuni mtoto wa Mungu katika utafakari wa neno hili, maana neno la Mungu inakuja kutusaidia. Nimekubali leo kufanya tena rekodi ndogo ndogo ili neno hili wengi waweze kuifungua. Na ndio maana mtoto wa Mungu, sijui kama unaelewa, ninaenda kuzungumza upendo wa Kristo, maana ninaenda kuzungumza maana ya msalaba ambaye ilianza kutabiriwa kabla Kristo hajakuwepo, kabla Kristo hajakuja hapo ulimwenguni. Maana nikisema hajakuwepo, yeye alikuwepo tangu zamani. Yeye ameshirika uumbaji pamoja na Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Ila ninataka kumaanisha kwamba kabla hajakuja jifanya binadamu, ndipo aliendelea kutabiriwa. Leo tunasikia juu ya msalaba, tunasikia juu ya nyoka, kama kipindi wana wa Israeli walivyomuasi Mwenyezi Mungu jangwani. Halifikia wakati Mungu akasema, taifa hii nitaendelea kuihurumia hata lini? Akasema kama amejiombea mauti, basi mauti wanaoiomba itawapata. Tumsifu Yesu Kristo. Jina la Yesu lipewe sifa, mtoto wa Mungu. Na hivyo hivyo Mungu akawapelekea nyoka zenye sumu na zikawauma wengi, na wengi wakaangamia, na wengi wakapoteza maisha, na wengi wakabadilisha majina yao kuitwa marehemu. Na leo tuangalie, hiki ni kielezo, maana maandiko yalitolewa kwa ajili ikuwe kielezo kwetu, tuangalie. Na ndio maana lakini anatuelekeza kwamba Mose walipomulilia wana wa Israeli, walipoona kwamba amemkosea Mwenyezi Mungu na Mungu ameaka hasira, anaenda kuangamiza, kwa kuwa Mungu ni mwenye rehema. Maana walikuwa wamemuona mara nyingi wanamkosea, lakini baadaye wanamurudilia, wanamuomba na anawarehemu. Haleluya! Na ndio maana walijiuliza, wakamuomba mtumishi wa Mungu Mose ili aweze kuwasaidia. Wakamwambia Musa wasaidie, awaombee huruma kwa Mwenyezi Mungu, awaombee huruma kwa Mwenyezi Mungu. Na Mose akaomba huruma na Mungu akamwelekeza. Haleluya! Sikiliza vizuri. Mungu alimwelekeza mtumishi wake Mose atakapoweza kufanya ili aweze kuwaponya, aweze kuwaondolea nyoka hizo, aweze kuwaondolea sumu hiyo. Haleluya! Mungu anakuelekeza unachoweza kukifanya ili uweze kupokea uzima, ili uweze kumtambua, ili uweze kumjua, ili aweze kutoa katika tabu hiyo, ili aweze kufungua kutoa katika vifungo uko navyo. Maana yeye anakuelekeza unavyokubali, anakuokoa na kukusaidia. Lakini unavyoendelea kuangania na kukataa, na ndivyo utaendelea kuangamia, na ndivyo utaendelea kujifunga mwenyewe, na ndivyo utaendelea kukaa katika vifungo. Tumsifu Yesu Kristo. Ujumbe wa leo kuweza kusaidia mtoto wa Mungu. Mwenyezi Mungu anamwambia Mose, tengeneza nyoka ya shamba, tengeneza nyoka ya shamba Alitengeneza nyoka ya shamba akaiweka kwenye muti, akaiweka kwenye muti na kamwambia yule yote atakapoweza kuumwa na nyoka hiyo ya sumu na kuitazama nyoka hiyo, hakika atapona. Haleluya, haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Hakika atapona huyu atakapoweza kuumwa na nyoka ya sumu na kuitazama nyoka hii ambaye nimekwambia ukaitengeneze, hakika atapona. Wengi wanaweza kudharau, na unaeleweka. Wengi wanaweza kudharau. Inawezekana walidharau wakiangalia kwamba hiyo nyoka ambayo imetengenezwa na seremala, hiyo nyoka inaweza kunisaidia, lakini hawakuweza kujua kwamba upumbavu wanaoona kama ni upumbavu kwa Mungu na maana una nguvu, maana Mungu alijua linachokifanya. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Mose mtumishi wa Mungu, Musa alifanya kama vile Mungu alivyomwambia, akaitengeneza nyoka ya shamba, akaiweka kwenye muti, na wale walioumwa na nyoka ya sumu, waliotazama nyoka hiyo walipona, walipokea uponyaji, walipokea uzima. Maana kilikuwa chelezo yale atakapotokea, ilikuwa mfano ya yale atakapotokea, aliandaa mapema yale atakapotokea. Na ndiyo maana neno nasema kwamba kama vile Mose alivyoinua juu nyoka wa shamba kule jangwani, naye mwana wa mtu atainuliwa juu hivyo hivyo, ili, haleluya, ili kila anayemwamini awe na uhai wa milele. Anayemwamini awe na uhai wa milele. Ndani ya Kristo kuna uzima. Ndani ya Kristo kuna uzima. Maana waliokataa kutazama nyoka hiyo waliangamia, waliangamia, lakini walioitazama walipokea uponyaji, walipona. Maana kwa Mungu kuna uponyaji. Na leo nakuitia ukatazame nyoka ya shamba, ukatazame mwana wa Mungu, ukatazame mwana wa kondoo, ukamtazame Yesu ambaye amepigiliwa msalabani, ambaye amenipigiliwa, amekupigiliwa. Maana Mungu ni neno ambaye imesemwa, imeandaliwa katika miaka zalika. Mungu alijua atakapotendeka. Anasema kwamba kama vile Mose aliyotundika nyoka ya shamba kule jangwani, hivyo hivyo ndivyo mwana wa Mungu, mwana wa mtu atakapoinuliwa msalabani, ila anayemwamini awe na uhai wa milele. Kuna uzima ndani ya Yesu, kuna uhai ndani ya Yesu, kuna uponyaji ndani ya Yesu, kuna kufunguliwa ndani ya Yesu. Ngome zinaanguka ndani ya Yesu, ngome zinaanguka, minyororo inakatika, kuta zinaanguka ndani ya jina la Yesu. Sijui we unatazama wapi baba, mama, kijana? Unatazama juu ya fedha, unatazama juu, unategemea waganga wa kienyeji, unategemea waganga wa kienyeji, unategemea ushirikina wako, unategemea ushirikina wako utakusaidia. Unategemea nini mtoto wa Mungu? Unategemea nini? Unategemea nini? Angalia unachokitegemea, angalia unachokitazama juu ya maisha yako. Ni nani ambaye umemtegemea? Ni nani ambaye umempa nafasi ya kwanza? Ni nani? Unakubali Kristo kuwe Bwana na Mwokozi wa maisha yako? Unakubali Kristo ambaye ametoka damu na maji akuwe Bwana na Mwokozi wa maisha yako? Unakubali kumkabidhi maisha? Unakubali kumwambia leo, ninakubali niungane na wewe? Unakubali kuweka mkataba naye? Maana aliteswa kwa ajili yangu, alitumwa kwa ajili yangu, amezaliwa kwa ajili yangu, alielekea Kalvari kwa ajili yangu na kwa ajili ya wewe, mimi na wewe, ili tupone. Anatuitia kuisha wokovu ambaye ametuletea. Na ndio maana katika kipindi hiki cha Kwaresma, kipindi hiki ambacho tunaendelea na mfungo wa Kwaresma, ninakuomba mtoto wa Mungu, wewe ambaye unamwamini Kristo, wewe ambaye unamwamini Kristo kama ndiyo Bwana na Mwokozi wa maisha yako, kubali aendelee kukusimamia, kubali aishi ndani yako, Kubali akuongoze, kubali akuleweshe kwa Roho wake. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Maana nyoka ya shamba ambayo inaongelewa, ambaye ameinuliwa ametundikwa msalabani, ni Kristo, ni Yesu wa Nazareti, ili mimi nipone, ili aweze kunisaidia nikomboe. Ameniondolea. Jana nilisema ile hata ambaye kinatuzuia, kila ambacho iko kinatuzuia kumwendea, kumsogelea, alikiangamiza, alikiteketeza kwa kukipigiliwa msalabani, kwa kubali ukichomewa, kwa kutemewa mate, kwa kupigiliwa msalabani. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Jina la Yesu lipewe sifa. Mtoto wa Mungu, unakubali leo, unakubali kumkabidhi maisha yako. Inawezekana bado hujamupa maisha. Inawezekana ungali unaishi maisha ya mchanganyiko. Wewe ni Mkristo, unasema mimi ni Mkristo, lakini haujaacha uongo, haujavua uzinzi, haujavua moyo wa kujipenda, haujavua moyo wa tamaa, haujavua moyo wa wivu, moyo wa kiburi, moyo wa hasira, moyo wa kutumia mamlaka uko nayo, moyo wa kujivunia cheo, moyo wa kujivunia fedha, majivuno na mambo mengine kadhalika. Inawezekana, na ndio maana unafunga utiririko wa Roho Mtakatifu, unafunga kumfahamu huyu Yesu, unafunga ili asiweze kuwa karibu yako. Nilisema siku zilizopita, maana ukimfungulia yeye ataingia, atakula pamoja na wewe. Na siku ya leo Yesu ametuomba tufanyeje? Ametuomba kwamba tuelewe, tukikubali kama ndiye ameteswa msalabani ili tupate uhai. Na ndio maana kila mara ninasema njia ya uhai imefunguliwa kwa kila binadamu, ila kila binadamu anajinyoshea mkono kwa matendo yake, kwa mwendo wake. Maana katika huduma uliopewa, katika kazi ya Bwana uliopewa, katika ulipopewa usimamia binadamu, au kila jambo uliopewa, uangalie kwamba inaendana na matakwa ya Mwenyezi Mungu. Mshirikishe Roho Mtakatifu, muulize ikiwa wewe ni mtumishi. Usifanye kwa haki, tenga muda maalumu, tenga muda wa kutosha kuzungumza na Mwenyezi Mungu. Unapozungumza na binadamu, kweli Mungu anaongea anapitia kwa binadamu, lakini tenga muda, tenga muda, ongea. Roho Mtakatifu ni mwaminifu, ukachunguze, ukafanye upambanuzi, ukafanye upambanuzi. Hii sauti natoka kwa Mungu, au hii sauti ni ya kibinadamu, au hii sauti ni ya ule mwovu Ibilisi. Tumsifu Yesu Kristo. Jina la Yesu ipewe sifa. Na ndipo utaona chemchemu ya uzima ikitiririka kama mito ndani ya moyo wako, na hudumu utaendelea kusonga mbele, na utaendelea tena enda kuambia habari njema na kuwasaidia watoto wa Mungu, ili siku moja sisi wote tufurahie mbinguni. Maana ninalolitafuta ni moja, ili siku yangu ya mwisho, ili siku yangu ya mwisho, ili niweze kumaliza, nimalize kazi yake, huduma yake nikiwa salama, nimalize siku yangu ya mwisho ili nikaribishwe. Sijui wewe unasema nini, na ndio maana kila mara ninasema ni lazima nitafakari juu ya mwisho wangu siku kwa siku, nitaogopa dhambi. Ubarikiwe sana mtoto wa Mungu. Neno hili kusaidie. Yesu anahitaji kukuponya, maana kama alivyowaponya wana wa Israeli, kama alivyowaponya waliokubali kutazama nyoka ya shamba, leo naomba tazama msalabani, tazama kazi ya msalaba, tazama kazi iliyofanyikia msalabani. Maana alisema nimechukua huzuni zenu, nimechukua huzuni zenu kwa kupigwa kwake. Soma maandiko, soma neno lake, kitabu cha Nabii Isaya sura 53 anzia mstari ule wa 4 hadi wa 6, ukatafakari. Amesema nimezibeba huzuni zenu, maana amebeba haya ambaye anakutesa, haya ambaye anakusumbua, kwa kupigiliwa, kwa kuchomwa mkuki, kwa kujeruhiwa.
Sisi tumepona, wewe umepona. Kwa nini unabaki unalia? Kwa nini unakuwa kama hakuna baba? Tuna Mungu mbinguni. Maana Yesu alikubali kutundikwa msalabani, maana alikubali kujitoa kwa ajili yetu. Tukubali kumkabidhi maisha yetu, tukubali kumkabidhi viungo vyetu, tukubali kumkabidhi tutawale mwenyewe. Twende mbele za Mwenyezi Mungu, mwambie niguse, na ukinigusa nitakuwa salama. Twende tumwambie, usiogope. Basi mtoto wa Mungu, tunaenda kuombea, tunaombea kwa ajili ya neno hili. Tunaenda kama nilivyosema, tunaombea, tunamshukuru Mwenyezi Mungu ambaye amekuwa mwaminifu katika mwezi mzima kuanzia tarehe 1 hadi tarehe hizi, na tunaomba kibali kwa ajili ya mwaka wa mwezi wa 4, ili Mungu awe pamoja nasi, atembee pamoja nasi. Ila tunaombea na walio wagonjwa. Basi ikiwa ni mgonjwa wewe, tunapoomba nyosha mkono wako au mnyoshe aliye mgonjwa ili aweze kutembea pamoja, aweze kumgusa, au mwambie niguse, kikiwa ni wewe mwenyewe. Mwambie Yesu, kinigusa nitakuwa salama. Yesu iko mahali hapa kushughulikie, maana nasema nimetundikwa msalabani kwa ajili ya wewe, nimezichukua huzuni zako. Anajua shida lako, taabu lako, anajua unalolitamani moyoni inayoendana na matakwa yake. Lazima Mungu atakusaidia ukiendelea kuweka matumaini kwake, ukiendelea kumtumaini utaona saa ya Mungu, na siku ya Mungu ikifika, na utakumbuka kama nimesema, kama wengi wanarudia kusema tena, ulikuwa umesema wakati. Maana ibilisi inakuonyesha kwamba haiwezekani, hakuna mafanikio, hakuna kujibiwa, magonjwa yaweza katoweka, magonjwa yaweza kapona, hauwezi ukaolewa, hauwezi ukapata mtoto, hauwezi ukajifungua salama, hauwezi ukapata kazi na mambo mengi kadhalika, hauwezi ukatoka mahakamani. Hakika mwambie Yesu, niguse, na ukinigusa nitakuwa salama. Tuombe. Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo Nazareti, ninasema asante kwa ajili ya neno lako, maana neno lako likuwa wazi. Tunakubali kutazama Kalvari, tunakubali kutazama msalabani. Basi kabla ninukabisa Bwana, nasema asante kwa ajili ya mwezi huyu. Ninalitukuza jina lako Baba, umekuwa mwaminifu kwetu kuanzia tarehe 1 hadi tarehe hizi 31. Bwana, tumeona fadhili zako, tumeona wengi wamepoteza maisha, walibadilisha majina kuitwa marehemu. Mimi na msikilizaji wangu tumetoa nini Baba? Sio kwamba tulikuwa watakatifu, sio kwamba tulikuwa wema kuwazidi hao wengine, lakini ni kwa rehema zako, ni kwa rehema zako Baba Jehova Jire, ni kwa upendo wako Baba usiokauka, ni kwa upendo wako Baba usiopungua. Wacha tulitukuze jina lako Baba. Wewe ni Mungu wetu na Baba yetu. Tumeona Baba mkono wako, tumeona mkono wako Baba, maana Ibilisi alikuwa ametuandalia mabaya, maana Ibilisi atuwazie mema, na tunaamini na katika mwezi huyu wa tatu wa kutuwazia mema, lakini Baba uliyageuza kuwa mema, maana umetupigania. Kuna wengi wamepita katika hatari, kuna wengi walipita katika changamoto, lakini Bwana ukawaokoa, lakini Bwana ukawatetea, lakini Bwana ukawakuwa jibu kwao. Tunalitukuza jina lako Baba, wewe ni bendera za Jehova Jire. Wacha nikutukuze kwa kutembea nasi katika mwezi wa tatu. Ninasema asante rabasaka ramakasiko roboko romakasika ritarabasaka ramakasako romokosi ritarabasaka. Ninakutukuza Mungu wangu na Baba yangu, ninakutukuza Jehova Jira basiritarakasa koromokosika ritarabakasaka rimakasaka. Ninasema asante Baba kwa ajili ya watoto wako, kwa ajili ya mtoto huyu wa kiume na kike, maana umetembea pamoja naye, umemuokoa Baba.
Ninasema asante kwa wale ambao umewajibu katika mwezi huyu wa 10, mwezi huyu wa tatu. Ninasema asante kwa wale ambao wamejifungua salama. Ninasema asante Baba kwa wale waliokuwa wanaitwa tasa, kwa wale ambao walikuwa na promosha mimba, kwa wale waliomba msaada Baba. Ninasema asante Jehova Jire, asante kwa wale ambao umewaponya, kwa wale ambao umewajibu, kwa wale umejibu mahitaji yao Bwana. Ninalitukuza jina lako. Wewe ni mtakatifu Baba, wewe ni bendera za Mungu wetu, wewe unatosha ewe Mungu. Wacha tulitukuze jina lako. Tumeona uwema wako na fadhili zako, tumeona upendo wako Baba. Upendo wako ni mkubwa Baba. Uturababababababababasikarabasindabasaka korobasikaritarabasaka. Pokea utukufu na heshima Bwana. Tunaungana na maserafi, tunaungana na maserafi na makerubi kulitukuza jina lako Baba, maana umekuwa mwaminifu kwetu. Tunasema asante Bwana. Tembea nasi katika mwezi wa 4 Baba, tunaomba kibali maalumu Bwana. Tusipotembea pamoja na wewe tusiingie katika mwezi wa 4 Baba. Ondoa mipango ya ule mwovu shetani, angamiza mipango yake yule mwovu shetani, maana tunatazama msalabani, tunatazama Kalvario, tunatazama kama wana wa Israeli walitazama nyoka ya shamba wakakuona Bwana, ukawaokoa na magonjwa ya sumu, nasi ukatuokoa na mipango ya muovu Bwana. Ukateketeze, ukaondoe kila alichoweka mbele zetu, mbele ya watoto wako, mtoto wako wa kiume na kike. Bwana, tembea pamoja nasi. Tunakutukuza Baba, tunaomba Baba kama mtumishi wako Musa. Musa alisema nisitoke hapa bila kutembea pamoja na wewe Bwana, bila kwenda pamoja na wewe Yesu. Tunaomba Baba, tembea pamoja nasi, tembea pamoja na mama huyo, tembea pamoja na baba huyo, tembea pamoja na kijana huyo, binti huyo. Anasema kwamba umsaidie Bwana, maana ameweka matumaini Bwana. Kama utamtembelea mwezi wa huyu wa 4 Baba, ameshaomba, alisha kuomba Baba, alishaweka mikononi mwako, ameweka matumaini kwako Bwana. Tembea na watoto wako Bwana, wanahitaji upate, wanahitaji Bwana ujifungua salama mwezi huyo, wanahitaji Bwana upate ujazito. Mungu kawawezeshe, wanahitaji kazi, wanahitaji amani, wanahitaji Bwana ukawasaidie Mungu wetu. Tunaomba amani kwa ajili ya taifa nzima, tunaomba amani kwa ajili ya ulimwenguni Baba, ukatawale mwezi wa 4 Baba, ukaonekane Mungu wetu, ukapangwe mipango ya ule mwovu shetani, ukaweke muungano na mawasiliano Bwana ya amani, maana tuna bila amani Baba hatuweze kuwa na wakati wa kutukuza. Tunahitaji Mungu tusaidie, uonekane Mungu wetu na Baba yetu. Tunakutukuza Bwana, tunaweka wafalme mikononi mwako, tunaomba tembea pamoja nao katika mwezi wa 4 Bwana. Badilisha mawazo yao na fikiria zao, wape hekima kutoka mbinguni Bwana. Pangua mipango ya shetani juu ya ulimwenguni. Likapakatakata koromomomasikarabasindrabakata korobokosikasindrabakata. Funga na ugateketeze, maana ibilisi kazi yake ni kuchinja, kazi yake ni kuua, kazi yake Bwana ni kuharibu. Mungu kaonekane, ukaonekanie taifa lako, ukaonekanie watoto wako kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Asante Bwana Yesu, asante Mungu. Waguse watoto wako waliokuwa na wagonjwa muda na saa hii. Tazama walionyosha mikono yao ambao mahali pale Bwana wanaumia, wanasikia maumivu. Yesu, usinyamanze kimya, achilia mkono wako wenye nguvu Baba. Magonjwa gateketeye, ameyaona magonjwa ni kama mlima, lakini Yesu leo wanatazama msalabani, maana waliotazama msalabani walipokea Bwana, waliotazama nyoka ya shamba, ila tunatazama kwako Bwana, tunatazama uliosema kwamba hakika umezibeba huzuni zetu. Tazama ambaye amebeba huzuni yake, ukachukue huzuni ya mama huyo, ya baba huyo, kijana huyo, ukachukue huzuni ya binti huyo ambaye anateswa na magonjwa, magonjwa ya sugu, magonjwa yanaonekana ni milima, magonjwa Bwana ya figo, magonjwa.
Ya presha, magonjwa ya mishipa, tunaomba Bwana Yesu, gusa, gusa mmoja baada ya mwingine, endelea kugusa watoto wako Bwana. Ni kizazi na wenyewe ni mkoa, ni mmoja mkoa wa Abrahamu. Endelea kugusa mmoja baada ya mwingine, nyosha mishipa Baba, nyosha mishipa ndani ya mikono yao, nyosha mishipa Baba, achila, nyosha mifupa, teketeza maumivu yasiyojulikana ambao wadaktari wameshindwa, wewe ambao ushindwe Bwana. Tunatazama Kalvari, tunatazama msalabani, tunatazama msalabani, ukawagange watoto wako Bwana, ukawateketera basaka koroba basika riterabakasi korobokosika. Fungua tumbo ziliyofungwa Bwana, gusa tumbo ya mama huyo, ya baba huyo, gusa kijana huyo, gusa ambaye anasumbuliwa na tumbo, anasumbuliwa na macho, anasumbuliwa na kichwa, anasumbuliwa na mifupa na mishipa, anasumbuliwa na damu, kutoka damu. Wengi wanapunguliwa na damu, wengi preshi na pandi na shuka, wengi wanasumbuliwa na visukari. Yesu, sinyamanze kimya Bwana, tembea nao Bwana Yesu mwezi wa nne, tembea Bwana katika mwezi wa nne Bwana, nyosha mkono katika mama huyu ambaye anakulilia, anasema mgusa atakuwa salama. Amekuja chini ya msalaba wako Bwana, amejinyenyekesha na kuweka tumaini kwako Mungu. Magonjwa makubwa ni nini? Kansa sio kitu mbele zako. Nyosha mkono, badilisha mkono wa mama huyo, wa baba huyo, badilisha mkono huyo Bwana, magonjwa gatoweke. Bo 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 sikaritarapaka karabababa sikaritarabakasaka. Ninaachilia uzima ndani ya jina la Yesu, ninaachilia uzima ndani yako, ninaachilia uzima kabisa. Presha ambayo imepanda, ambayo kisukari kiwa kimepanda, ambayo imekuwa imeshuka, ambayo damu ilikuwa imekauka, ninaachilia uzima katika jina la Yesu. Magonjwa ya mifupa, wanaosumbuliwa na magonjwa ya majini ya mapepo, nateketeza kupitia jina la Yesu. Magonjwa ya mapepo, magonjwa ya figo, magonjwa ya presha, magonjwa ya estoma, ninaachilia damu yako Bwana Yesu. Uruba baba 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 saka riba baba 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 saka ritara baba baba sika rabasaka rimakasa korobokosika. Asante Bwana Yesu, asante kwa wale ambao umewagusa, asante kwa wale ambao unawatembelea. Tawala wapa amani, wanahitaji amani ndani ya nyumba zao, familia zao, wajirani wao, hapo kazini, wawezeshe wanahitaji kuolewa, wasaidie wanahitaji kazi Bwana, wanahitaji kutoka mahakamani, wanahitaji kesi zao Bwana zikaweza kuhudumiwa. Jehova Jire, wasaidie Mungu wetu, saidie watoto wako, mahitaji yote nayaleta mikononi mwako Bwana, endelea kuwashughulikia watoto wako Baba, na utukufu na heshima vikurudilie. Asante Bwana Yesu, nami nimeomba na kuamini ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Mtoto wa Mungu, nikutakie kila heri. Mungu anakupenda hivyo hivyo ulivyo, ila ende kutafakari juu ya mwisho wako, niende utafakari juu ya mwisho wangu. Sitatenda dhambi kamwe, hautatenda dhambi kamwe. Ubarikiwe unapotoka, unapoingia, ubarikiwe na uzao wa tumbo lako. Tutazidi wakati Mungu akinipa na kibali. Mungu awalinde wasafiri, Mungu atembee na wasafiri. Ubarikiwe sana mtoto wa Mungu. Usisahau tena kusaidia ndugu zako, rafiki zako kuwafikisha ujumbe huu, uende kuwasaidia na kuonesha kwamba tuna Mungu mbinguni. Amina.